Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper Jay-Z amefunguka kuwa nusu ya mapato aliyolipwa kwenye soundtrack ya wimbo wa What It Feels Like ambao ameweza kuhusu na the late Nipsey Hussle amepeleka kwenye familia ya marehemu huyo, na nusu nyingine ya mapato yameenda kwenye familia ya marehemu Fred Hampton aliyekuwa mwanaharakati wa watu weusi kupitia chama cha Black Panther miaka ya 1960. Huyu pia ndiye aliweza kuinspire uwepo wa filamu inaitwa Black Panther na ndiye aliyewa inspire pia kufanya movie ya Judas and Black Messiah ambayo itatoka hivi karibuni, na wimbo wa Jay-Z pamoja na Nipsey Hussle utahusu humo ndani.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rock and Roll Hall of Fame ni makumbusho yanayojumuisha masuala yote ya kisanaa, hasa muziki wa rock, wasanii, watayarishaji wa kazi za muziki na watu wengine wanaohusiana na masuala mazima ya kimuziki. Kwa mwaka huu nominations zimetoka, huku Jay-Z akihusu pamoja na mastaa wengine kama Mary J. Blige, Full Figure, Kate Bush pamoja na wengine. Kwa mara ya kwanza kwenye nomination hizi, msanii toka Afrika hayati Fela Kuti amehusu pia. Fela Kuti aliyeaga dunia mwaka 1997 ni mwasisi mkubwa wa muziki wa Afrika nje ya bara hili, akitokea nchini Nigeria. Licha ya kuwa tupo naye duniani, lakini muziki wake unatengeneza historia nyingine upande wa Afrika.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
A large number of American artists wamemtenga rapper Tekashi kutokana na kusnitch kipindi kile ambapo waliweza kushirikiana FBI kukamatwa kwa kundi la Trill Bloods, na rapper Meek Mill alikuwa ni mmojawapo. Na hata baada ya kutoka jela, Tekashi aliwahi kurushiana maneno na rapper Meek Mill kupitia mtandao wa Twitter. Sasa leo Jumapili asubuhi, rapper Meek Mill na Tekashi 69 wameachia video zikionyesha wakitaka kupigana, huku walinzi wakiwazuia kwenye club huko Atlanta nchini Marekani. Kwenye video hizi ambazo wameweza kuziachia zimeonyesha wawili hawa wakishambuliana kwa matusi na kuzuzana vikali, huku kila mmoja akimrekodi mwenzake.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kuelekea Valentine, rapper Cardi B kupitia mitandao ya kijamii aliwashauri wanawake kuwa siku ya Valentine wanatakiwa kuwapatia wapenzi wao zawadi ambayo itakuwa na gharama ya chini ya ile ambao mabwana zao watawapatia. Sasa Jumapili hii ndio siku yenyewe ya Valentine, na rapper toka Migos Offset amemsurprise mke wake Cardi B baada ya kumpeleka eneo tulivu huko Tropical Highland, Cardi pamoja na mwanae Kulture kwa ndege binafsi na kisha kumwingiza kwenye moja ya jumba la kifahari ambalo limeweza kupambwa maua mekundu. Kuna kipande cha video ambacho rapper Cardi B aliweza kukiachia kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha anamuuliza Offset, hivi baby, ni kweli umenifanyia hivi mimi? Then Offset anasema yeah baby, hii ni kwa ajili yako.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Leo kwa kuwa ni Jumapili na kuletea chati ya Billboard ngoma 10 ambazo zimeweza kushika nafasi ya juu kwenye chati ya Billboard Hot 100. Nafasi ya 10 kwenye chati hii inatoka kwa artist anaitwa CJ kupitia wimbo wake unaitwa Whoops, umeweza kukaa kwenye chati kwa wiki 13. Nafasi ya 9 Justin Bieber featuring Chance the Rapper, single inaitwa Holy, hii imeweza kukaa kwenye chati kwa wiki 20. Nafasi ya 8 The Weeknd kupitia single yake inaitwa Save Your Tears, imeweza kukaa kwenye chati hii kwa wiki 8. Nafasi ya 7 Ariana Grande kupitia single yake inaitwa Position, imeweza kukaa kwenye chati hii kwa wiki 15. Nafasi ya 6 Chris Brown and Young Thug kupitia single yake inaitwa Gone Crazy, imeweza kukaa kwenye chati hii kwa wiki 39. Nafasi ya 5 imeweza kwenda kwa Dua Lipa pamoja na DaBaby kupitia single yao inaitwa Levitate. Hii imeweza kukaa kwenye chati kwa wiki 18. Ariana Grande ameweza kushika nafasi ya 4 na single yake inaitwa 34 plus 35. Hii ngoma ina wiki 14 kwenye chati hii. Nafasi ya 3 imeweza kushikwa tena na The Weeknd kupitia single yake inaitwa Blinding Light, ina wiki 16 kwenye chati hii. Nafasi ya pili imeweza kushikwa na 24 Golden kupitia single yake inaitwa Mood na ina wiki 26 kwenye chati hii. Nafasi ya kwanza imeweza kushikwa na Olivia Rodrigo na single yake inaitwa Driving Reasons na ina wiki 3 kwenye chati hii. Hii ndio story ambayo imeweza kupata nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man, Jacob Medekzedek.